Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni siku nyingine tena na wakati mwingine tumekutana kupeana update ambazo zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, Nicole ambaye alikuwa ni video vixen kwenye wimbo wa Bedroom, kwa sababu mrembo huyu bwana watu wengi tumeonekana kumfahamu baada tu ya kucheza kama video vixen au kuact kama video vixen kwenye wimbo wa Harmonize ambao ni Bedroom, au sio? Sasa mdada huyu jana bwana alikuwa kule kwenye Insta story yake na alikuwa anaongea na mashabiki wake, na kitu ambacho alikifanya ni kwamba alikuwa ametoa fursa kwa yeye kuweza kuulizwa swali lolote lile kutoka kwa mashabiki wake. Kwa hiyo shabiki yoyote alikuwa free kumuuliza kitu chochote kile ambacho anaona kwamba angependa kufahamu kutoka kwa mwanadada Nicole. Sasa maswali yalikuwa ni mengi kwa kweli. Wa kwanza hapa anasema kwamba kwa mabinti tunaokupenda na tunatamani kukuona, unatusaidiaje baby? Yaani hawa wanataka kumuona, au sio?
Ya kila siku.
Anasema kwamba nitajitahidi kuposti mara nyingi kwa wiki hii ili mnione. Maanake hakuna chance ya kwenda kumuona, au sio?
Ya, kwa hiyo hata kama mtoka muona kwenye picha.
Utakuwa unamuona kwenye picha tu. Kuna mwingine akasema kwamba are you married? Maanake ni kwamba umeolewa. Akasema hapana, sijaolewa. Kuna mwingine akasema kwamba unatumia lotion gani mwilini mwako? Kitu ambacho amekitaja hapa anasema ni sunscreen na mafuta ya parachute. Sunscreen na mafuta ya parachute.
Kwa wanawake wanafahamu.
Kwa wanawake wanahisi wanafahamu, au sio?
Yeah, sure.
Kuna mwingine akasema kwamba kwa nini wewe uko happy all times? Anasema kwamba I'm happy all the time because I live through the serenity prayer. Anasema Google it. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba unapenda chakula gani? Akasema anapenda samaki, ugali na dagaa. Mtu na hivi kule Iringa kuna dagaa kweli? Madagaa, masamaki nini?
Kule amna ziwa kule.
Iringa kule hamna eti?
Amna.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba naweza kuja nyumbani kwako, natamani tu kufika ila sipajui location. Akisema kwamba hapana, uwezi, kuna corona, stay home safe. Kuna mwingine anasema kwamba nakumbuka ulikuja shop kununua simu. Da, Nicole wewe ni mrembo sana. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru. Kuna mwingine akasema kwamba kama nikitaka kukuoa inakuwaje sasa? Wewe huyu manake anataka kuchukua mzigo kuweka ndani.
Nataka kuoa
Anasema kwamba sitakupenda, una vibe fulani hivi, hata kama sikujui lugha yako lakini ushafeli. Manake huyu labda ameenda moja kwa moja.
moja kwa moja kama nikitaka kuoa.
Kama mimi kama nikitaka kukuoa inakuwaje sasa? Nicole akasema sijakupenda na sitakupenda kwa sababu nakaa vibe fulani hivi. Anasema kwamba hata kama sikujui lugha yako lakini ushafeli.
Hata kama sikujui.
Hawa ndo Wakuria wale, au sio? Wale Wakuria hawajui kubembeleza. Kuna mwingine akasema kwamba hiyo ni shape yako au, akaweka vimaji fulani vya kuuliza. Nicole akasema hapana, ya mama Mwajuma ndala ndefu. Eti hiyo shape ni ya mama ni ya mama Mwajuma ndala ndefu.
Mama Mwajuma ndala ndefu.
Kuna mwingine akasema kwamba wewe kipindi una seksi ulitumia, yani kwamba ushawahi kuseksi na mwanaume yoyote ambaye ulitumia muda mfupi na ilikuwa ni muda gani? Unaona, akasema sekunde 4.
Yeah.
Hivi sekunde 4 mtu anaweza kumaliza?
Yeah. Kusema tu
Lakini Nicole anasema kwamba mwanaume ambaye alishawahi kumaliza mapema alikuwa ni sekunde 4.
Sekunde 4.
Manake huyo Kuna mwingine akasema kwamba nifundishe kudeka baby.
4 second.
Huyu ni mwanamke anasema nifundishe kudeka baby. Akasema okay, muombe baby yako milioni 1 ya saruni. Akisema nyingi mwambie baby bana niache spendi mwanaume maskini. Anasema kwamba alafu unavimbisha mdomo. Unaona hivi mwanamke anakuomba
Oh, haiwezekani kama hicho. Kama ni mwanaume kweli.
alafu anasema hivi mimi sipendi mwanaume maskini.
Mimi mwanaume maskini. Ah, huwezi.
Inakuwa kashesha, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba dada, tuambie ukweli, hiyo ni shepu yako umezaliwa nayo au Mchina? Akasema Mspanyola.
Kwa hiyo sio Mchina tena.
Kwamba sio Mchina tu bali ni Mspanyola.
Mspanyola.
Kuna mwingine akasema kwamba WCB au Konde Gang? Akasema mane.
Kwa hiyo hataki kundi lolote.
Hataki kuwa WCB, hataki kuwa Konde Gang, yeye anataka money, anataka pesa tu, au sio?
Hela tu.
Kuna mwingine akasema kwamba wapi unakaa? Anasema mara nyingi nakaa kwenye kochi au dining.
Dining.
Kuna mwingine akasema kwamba oh, anasemaje huyo? You are single. Akasema kwamba single as many people in stupid relationship. Amwambia kwamba wewe ni single.
Upo single?
Akasema nipo single kama ambavyo watu wengi wapo kwenye mahusiano ya kipuuzi au ya kipumbavu, au sio?
Sio ya kipumbavu.
Kuna mwingine akasema kwamba why don't you expose your relationship or friends, kwamba kwa nini wewe upende kuanika mahusiano yako au marafiki zako.
Kuweka wazi mahusiano.
Akasema kwamba I'm single and I have no friends.
I don't hide shadows baby, kwamba mimi nipo single na sina marafiki. Unaona eh? Mwingine hapa anasema kwamba what's your language you speak Nicole? Akamwambia kwamba Swahili, Portuguese, English, Hehe, Zulu na Little French. Du, mwanadada huyu anajua makabila mengi eh?
Najua lugha nyingi bana.
Lugha nyingi bwana. Anasema Swahili, Portuguese ni Kireno hicho, English, Kiingereza, Hehe, Wahehe kule.
Kireno, ya Kireno. Eh.
Anasema Zulu. Zulu hii si South Africa eh?
Zuri kwa South, yeah, sure.
Hata, lakini hata Bongo wapo.
Wapo baadhi ya watu ambao unajua kule wanaweza
Wakina Shaka Zulu wale waliokujaga kule kutoka South Africa.
ya wapo, yani wapo kidogo wale Ngoni wale, ile Ngoni.
Ilikuwa ni Ngoni migration eh? Ya Ngoni migration. Alafu anasema na French kwa mbali.
Okay.
Kuna mwingine akasema kwamba dada, nina bosi wangu amenipa kazi nikutafute. Amesema anataka kufanya biashara na wewe, upo tayari? Akasema mwambie nitamdhulumu tu.
Kwa wataki kazi yoyote.
Hataki kazi, nitamdhulumu huyo bosi wako, atalialia hapa.
Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba what's your hate? Anasema kwamba on social media, anasema kwamba okay, something you hate in your social media.
Something you have.
Huyu hapa anasema kwamba account with zero post and a private. Kwamba ni nini ambacho unakichukia kwenye mitandao ya kijamii? Akisema kwamba mimi nachukia account zenye zero post kama ya Rayvanny.
Zile akaunti za post ya afu na private, sure.
Alafu iko private. Kuna mwingine akasema kwamba what's your favorite place on the earth? Akasema kwamba anywhere with a lot of money I can keep. Unaona eh? Kwamba amemuuliza sehemu gani ambayo wewe unaipenda hapa duniani?
Hapa duniani
Akamwambia kwamba sehemu yoyote yenye pesa naweza nikaishi.
anaweza kaishi. Kwa hiyo yani mambo ya pesa ndo, yani ndo kitu cha kilichoko mbele kwake.
Ni pesa tu. Mwingine akasema kwamba vile ile nafasi ya Harmonize ya kitandani ningeipata mimi, naona ningekojoa, maana una makalio laini. Unaona kwamba ile nafasi ambayo Harmonize kwenye shooting, maana yake pale alipokuwa na shoot video ile video ya bedroom.
Ile ya bedroom.
Kuna mwingine anasema kwamba ndio maana akamjibu akamwambia kwamba ndio maana hujaipata, tungenuka mkojo hatari.
Kwa hiyo jamaa amesema ningekojoa
Angekojoa sasa, akamwambia ndio maana ukuipata tungenuka mkojo.
tungeondoka mikojo kweli.
Kuna mwingine akasema kwamba unaweza nipa kazi hapo nyumbani kwako salasala. Akasema kwamba hapana, kwa kweli najitosheleza sana. Kuna mwingine akasema kwamba are you in relationship? Akasema with God. Kwamba uko katika mahusiano? Akasema ndiyo, nipo kwenye mahusiano na Mungu.
Ila na Mungu,
Kuna mwingine akasema kwamba who is Harmonize to you? Unaona kwamba Harmonize ni nani kwako? Akasema kwamba fellow human being, binadamu mwenzangu, au sio?
binadamu mwenzangu, binadamu mwenzangu. Kwa ni majibu fulani hivi yani.
Majibu fulani hivi ambayo ni amazing kweli. Kuna mwingine akasema kwamba how much you want? Kwamba unataka shilingi ngapi wewe? Hao wako moja kwa moja ndo ma PDG wale wa town, au sio?
Yeah.
Akaja akamwambia kwamba I want $1 billion so I can take it to moms. Anasema kwamba say mom what you pray for. Unaona kwamba anataka billion dollar, billion ampelekee mama yake.
Anataka bilioni dola ampelekee mamake
Kuna mwingine anasema kwamba how wide are your hips? Kwamba hips zako zina upana kiasi gani?
kiasi gani?
Akasema kwamba inchi 54.
Na amepima jana.
Hiyo ilikuwa ni jana.
Kwa hiyo leo hatujui itakuwa ni ngapi.
Hey, yani ni balaa. Kuna mwingine anasema kwamba unatumia contour gani kwenye makeup my love? Akasema kwamba ni Anastasia Beverly sijui Hills Contour Cream Kit.
Au na madada watakuwa wanajua.
Hawa madada mtakuwa mnajua hilo, au sio?
Wanajua, yeah.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba what's your favorite man looks? Anasema kwamba kama umebahatika kumpata, kwamba mwanaume wa aina gani au mwanaume wako ana muonekano gani kama umebahatika kumpata.
Yaani
Akasema kwamba tall, fat, health and wallet. Kwamba awe mrefu, mnene, ana afya nzuri, lakini vile vile awe na wallet.
kwa pesa naona awe na afya, afu wallet inasoma. Sio wallet tupu, sio empty wallet, ni wallet yenye pesa.
Sio wallet tupu. Wallet yenye pesa, mzigo uwepo wa kutosha.
Yeah, sure.
Kuna mwingine anasema kwamba unaweza kunisaidia 30,000 hapo please. Akasema kwamba mwanaume unakosa 30,000 alafu uko Instagram unafanya nini sasa?
Ni hatari sana. Majibu short, haurudii tena kuuliza swali.
Huyu eti anamuomba 30,000.
Anaomba 30.
Akamwambia kwamba mwanaume unakosa 30,000 alafu uko Instagram unafanya nini sasa? Kuna mwingine akasema kwamba ulianza na mtaji wa shilingi ngapi katika ujasiri ya mali wako? Akasema kwamba nilianza na a very rich boyfriend.
Kwa hiyo Ah, sio ni hatari. Yaani sio kwamba yani watu unajua kuna watu wengine wanauliza maswali ya maana.
Kwamba hivi Ulianza na mtaji wa shilingi ngapi kwenye ujasiriamali?
Watajibiwa vizuri.
Kwa sababu huyu si mjasiriamali, ni mkulima, alisema sijui ana nini na biashara tofauti tofauti.
Mjasiriamali.
Sasa huyu hapa anasema eti nilianza na, akaja akajibu eti nilianza na a very rich boyfriend.
Kwa hiyo alianza na boyfriend wake alikuwa ni tajiri sana.
Sana.
Kwa hiyo ndio jasiriamali wa kwanza alianza nao. Kwa hiyo ni hatari sana.
Anasema kwamba what do you like from Diamond Platnumz and why? Akasema kwamba buti la Jeje kwa sababu linang'aa.
Ni hatari.
Anapenda buti la Jeje kwa sababu linang'aa.
La Jeje kwa sababu linang'aa.
Au sio?
Sure.
Kuna mwingine akasema kwamba which color do you most like dear? Akasema black. Yeah, of course.